Mimi Martin Marwa nitachangia shilingi milioni 1. Lakini nitumie nafasi hii, kuna ahadi tumepokea rafiki yetu wa karibu, naye anataka kutusindikiza katika shughuli hii. Yeye amesema anaanza, na kama ambavyo mgeni rasmi amezungumza kwamba tumepokea kiasi fulani na tutapokea kiasi fulani, na yeye ameanza na huyu naye ameanza. Eliakim Chacha Maswi anaanza na kiasi cha shilingi milioni 6 kusaidia Kuria Group.
Haya, tunaendelea. Nyambari Nyangwine anawapa shilingi milioni 6 na laki 5. Sasa niseme hivi, tumemaliza na Mungu wa mbinguni awasaidie.
Amina.
Lakini.
Mgeni rasmi ndugu Samuel Kiboe alimaarufu namba 3 ambaye umemwakilisha Mheshimiwa Nyambari Malimba Nyangwine. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ambayo tuliingoja kwa hamu sana kwa kila mwanachama wa Kuria Social Group na kwa kila mmoja wetu. Hivyo tunapenda kuwakaribisha wote mjisikie huru na pamoja na ndugu na jamaa wa nyumbani. Yaani huru na kuwa pamoja na ndugu na jamaa wa nyumbani. Na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Kuria Social Group ni kikundi cha kijamii ambacho wanachama wake ni Wakuria wazaliwa wa mkoa wa Mara bila kujali kuwa ni wa wilaya gani, kilichoanzishwa chenye malengo makuu manne kama ifuatavyo. Moja, kushirikiana na kusaidiana wakati wa shida na raha. Mbili, kupokea na kuweka michango ya fedha za wanachama. Tatu, kuanzisha na kuendeleza shughuli zozote halali za kiuchumi kwa manufaa ya wanachama kama itakavyokubaliwa katika mkutano halali wa wanakikundi. Nne, kuhamasisha ushirikiano wa wanakikundi wenye changamoto mbalimbali kama ulemavu, uzee, uyatima, uathirika wa ukimwi na watoto wa mitaani kama itakavyoratibiwa na kanuni za kikundi zilizotungwa. Hayo ndio malengo yetu manne kama yalivyo kwenye katiba yetu. Kwa wale ambao ni wageni walioingia leo, hayo ndio malengo. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuelezea lengo mojawapo mbele yako ambalo ni lengo namba 3 la kuanzisha na kuendeleza shughuli zozote halali za kiuchumi kwa manufaa ya wanakikundi kama itakavyokubaliwa katika mkutano halali wa kikundi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukujulisha kuwa kama Kuria Social Group tunao mpango wa kufungua SACCOS ya Kuria Social Group kwa ajili ya kupeana mikopo miongoni mwa wanachama wa Kuria ili kuweza kuinuana kiuchumi na kusapotiana kwa hali na mali ili mwanachama aweze kujikwamua kiuchumi kwa ajili ya biashara, ugonjwa, ada ya shule na mengineyo. Ndugu mgeni rasmi, tumedhamiria kuwa na SACCOS ya kukopeshana. Lengo letu ni kufikia hatua ikiwezekana tufungue benki katika mji wa Tarime, na ili kufikia malengo haya ya kwanza kukopeshana, kwa sasa tunao wanachama 127. Hii niliandaa jana, lakini leo wameingia wawili. Kwa hiyo tuna wanachama 129 na kila mwanachama anachangia 10,000 kwa mwezi, ambao tulianza kukusanya tangu mwezi wa 10 mwaka jana 2023, pamoja na kwamba pesa hizo pia sehemu yake hutumika kuhudumia wenzetu mara wapatapo na misiba ya ndugu zao ama wao wenyewe. Tunayo akiba bado zaidi ya shilingi milioni 10 na tunalo lengo zikifika angalau milioni 100 tutaanza mpango wa kukopeshana ili kukuza mtaji na baadaye kuendelea na usajili wa SACCOS ya Kuria Social Group, kisha kwa baadaye kuwa benki ambayo itakuwa na makao makuu yake hapa hapa Tarime, ambayo itakuwa msaada kwa jamii yetu ya wanatarime kwa ujumla. Kila mwananchi hata ambaye sio mwana mmoja ambaye sio mwanachama wa umoja huu ataruhusiwa kukopa ili kuendelea kukua na kujiendeleza kiuchumi.
Ambayo jamii moja inakutana hapa Tarime katika ukumbi huu wa hoteli ya Golden kuonyesha ishara ya upendo na mshikamano wao wa udhubutu wa kuleta ndugu wa jamii moja pamoja ili tuweze kuongea kama watoto wa mama mmoja ambaye baba yake anaitwa Kuria. Nikushukuru tena na ndugu wajumbe, kuwashukuru pia kwa jinsi ambavyo mmeonyesha utulivu mkubwa wakati tunaendelea.
Tunaendelea na mkutano huu. Rai yangu ni kwa viongozi kuhakikisha kabisa kwamba wanaimarisha grupu hili ili yale ambayo yamekusudiwa na yale ambayo marafiki zetu kutoka sehemu mbalimbali wanataka kutuunga mkono basi yaweze kuwa ni endelevu. Tunajua mipango mizuri ikipangwa vizuri na watu wenye akili nzuri, basi mafanikio yake ni makubwa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawezesha jamii kama watu tuliosoma, kama watu tunaofanya biashara, kama watu ambao tuna nafasi mbalimbali. Na Mheshimiwa rasmi, mgeni rasmi, kwa kifupi ni kwamba grupu hili limechanganya watumishi mbalimbali, watu wa kada mbalimbali kutoka pembe zote za nchi yetu. Kwa hiyo ni kutoe hofu hasa pale ulivyosema kwamba tunajaribu kuangalia jina. Sisi hatuna swala la kukabila, na lengo la grupu hili ni kuondoa ile dhana za koo.
Yes.
Sisi hatutaki koo. Koo ndio zinagawa watu, kama ulivyosema kwamba kule chini kumekuwa na utamaduni huo ambao unasababisha maendeleo yanakuwa yanadorora. Kwa hiyo tunataka kuondoa dhana hiyo ili kusudi tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunakushukuru mno na tunawashukuru wanachama wetu.